Habari za wakati, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli ya Dunia Yetu, kukufunza na kukujuza mambo kadha wa kadha yaliyokwisha kutokea na yanayoendelea katika ulimwengu wa 360. Fatana nami msimulizi wako Anita Winston. Uwezo wa kuwa na raha, maumivu na hofu si binadamu pekee wanaokuwa nao. Ukweli ni kwamba uwezo huu wanao wanyama wa jamii mbalimbali. Naam, leo nakuletea hisia tano za binadamu walizonazo baadhi ya wanyama. Ifuatayo ni mifano mitano iliyochukuliwa kutoka kwenye kitabu cha The Emotional Intelligence of Animals kilichoandikwa na mtaalamu wa tabia za wanyama Mhispania Pablo Eros. Namba 5, Panya buku, huruma na faraja. Binadamu wana uwezo wa kuwafariji binadamu wenzao na kuhisi kuwahurumia. Panya buku wana uwezo wa kufarijiana. Mwaka 2016, utafiti uliochapishwa kwenye jarida la kisayansi ulibaini kuwa panya hawa huwa wanawafariji wenzao wanaohisi msongo wa jambo fulani, jambo ambalo watafiti wanalielezea kama ushahidi wa huruma. Katika vipimo vya uchunguzi, panya wawili walitenganishwa, mmoja wao alipigwa na umeme kidogo. Walipokutanishwa tena, panya ambaye hakupigwa na umeme alijaribu kumfariji mwenzake kwa kumlamba kwa muda mrefu kuliko wanyama wengine katika kikundi ambao walikuwa pia wametenganishwa na ambao hawakupigwa na nguvu ya umeme. Kwa mujibu wa wanasayansi, hii inaonyesha faraja kwa inayosaidia kuondoa msongo kwenye ubongo, jambo ambalo linasaidia kuachiliwa kwa homoni za ubongo zinazofahamika kama homoni za upendo ambazo huboresha maisha yao. Tafiti nyingine zimebaini kuwa sokwe, ndovu na mbwa huwafariji waathiriwa wenzao wa mashambulio. Namba 4, Macaw, kuvunjika moyo. Kuvunjika kwa uhusiano wa kimapenzi huwafanya watu waumie sana. Ndege aina ya macaw wanaweza kufa kwa kuvunjika moyo. Macaw ni ndege jamii ya kasuku ambao ni waaminifu sana kwa wapenzi wao katika kipindi chote cha maisha yao. Huwa wanaumia sana wanapowapoteza wapenzi wao. Pale mmoja kati ya wapenzi anapokufa ghafla, mwingine huwa anapata ugumu wa kuishi peke yake. Mara nyingi huwa aliyebaki anashindwa kula na kuwa dhaifu sana. Baadhi huwa dhaifu kiasi cha kushindwa kuishi kwenye viota vyao na kuanguka chini kwenye miamba. Ni kama aina fulani ya kifo cha mapenzi. Namba 3, sokwe, upendo wa mama. Binadamu huwa wanakuwa na upendo na kujali vizazi vyao, lakini pia wanyama wengine wanakuwa na uwezo wa kuonesha upendo sawa na huo wa mzazi kwa mwanaye. Upendo wa sokwe ambaye ni mama kwa mwanaye unaweza kuwa ni wa thabiti. Christina, sokwe kutoka Tanzania, alionyesha upendo hata kwa mwanaye ambaye alizaliwa na ugonjwa wa Down syndrome, kwa Kiswahili kama ngili, uliomzuia kukaa chini. Watafiti kutoka katika chuo kikuu cha Tokyo walimshuhudia namna wakati mwingine mama anavyoweza kuacha kula ili kumjali mwanaye. Hakutaka yeyote ambebe mwanaye wa kike, kana kwamba alimfahamu kuwa hakuna anaweza kumjali mwanaye kuliko yeye. Mtoto huyo wa kike alikufa akiwa na umri wa miaka 2. Namba 2, ndovu au tembo, nia ya kulipiza kisasi. Karibu binadamu sote tumekuwa na hisia ya kulipiza kisasi. Ndovu wamekuwa wakifahamika kwa ulipizaji wa kisasi dhidi ya watu. Mwaka 2016, kundi la tembo waliuvamia mji wa Ranchi uliopo mashariki mwa India na kuwalazimisha wafanyakazi kutoroka makazi yao ili kuokoa maisha yao. Wanyama hao walikuwa wakiusaka mwili wa ndovu jike alikuwa amekufa baada ya kuanguka kwenye mfereji wa maji ya umwagiliaji wa mashamba. Wanyama wanaweza kuonesha hasira na ulipizaji wa kisasi dhidi ya watu wanaowatunza. Tafiti nyingine zinaonesha tembo na sokwe ni miongoni mwa wanyama wanaoonyesha hasira na ulipizaji wa kisasi dhidi ya watu wanaowatunza. Na sokwe hukumbuka ni nani marafiki na ni nani maadui zao. Wakati adui anapomshambulia rafiki, wanaweza kulipiza kisasi. Namba 1, Capuchin, hisia ya kutendewa haki. Watu wengi wanaweza kutofautisha kati ya wanapotendewa haki na pale ambapo hawajatendewa haki. Nyani aina ya Capuchin pia wana utambuzi huu. Usipomtendea haki nyani aina ya Capuchin, tegemea kukabiliana na hasira yake. Katika utafiti uliofanywa na kituo cha Yerkes cha Atlanta, wanyama hawa waligoma kuonesha ushirikiano na watafiti walipohisi kuwa hawakutendewa haki. Watafiti walilipatia kundi la nyani aina ya Capuchin vipande vya plastiki baada ya vipande vya matango.
Lakini wakampatia nyani mmoja wao zabibu, chakula wanachokipenda sana. Baadhi ya kufanya hivyo, mara waliosalia wakagoma kuendelea kufanyiwa uchunguzi. Baadhi yao hata waliwarushia vipande vya matango binadamu. Hii ndiyo dunia yetu bana, kuna ya kujifunza na kustaajabisha. Please, bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata makala zetu kwa wakati pindi tu tunapoziachia.